Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, lengo ni kutumia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya yale yote ambayo yanatusumbua, mishkilati mbalimbali. Tutatue mishkilati hiyo kwa kutumia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoelekezwa. FAATIHATUL KITAABI, mada yetu tunaielezea alhamdu au inaitwa ufunguzi wa kitabu. Hii alhamdu kama tulivyoeleza, hii alhamdu tukasoma kauli hapa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ni sifa, lakini pia lima quri alahu, kwa ile nia ambayo imesomewa. Ni vitu vizuri na ni muhimu kuvifanya. Muislamu udumu na uradi, udumu na dua. Tumeelezea faida za bismillah. Leo hii tupo katika faida za alhamdu. Sasa ukiitumia bismillah arrahman rahim, ukiitumia alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho, kwa utaratibu huu ambao unauelezea katika chaneli yangu hii, ukifuatisha na ukawa ni mcha Mungu, basi wewe vitu hivi vitakufaidisha, hautakuwa na shida. Nimesema hii alhamdu unaisomea alhamdu hii kama una shida. Vijana wetu hawa wamekuwa wengine wabishi wabishi, hawaelewi, ukiwatuma wabishi tunahangaika, tutawasaidia vipi? Lakini hii tumeambiwa kwamba alhamdu lima quri'at lahu, kwa ile nia ambayo utakayoisomea. Achana na madai ya watu ambao wenye kupinga pinga vitu. Wewe weka nia yako tu, soma alhamdu kwa idadi ambayo unaiweza, somea katika maji, mpe kijana anywe, kwa nia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungue kutokana na uzito ambao yuko nao, aidha wa kusoma. Somea katika maji hii alhamdu na qul huwallahu na muawidhataini, somea hizi. Kama wewe mwenyewe unajihisi vibaya vibaya, somea katika maji, puliza mara 40, au mtafute anayesoma, mwalimu mtafute, mpe sadaka, mpe chupa ya maji, nisomee, nataka nisomee alhamdu 40, nisomee alhamdu katika maji yangu haya, nisomee muawidhatani, nisomee qul huwallahu, nisomee ayat kursi. Wewe changanya changanya tu hizi sura, hizi ni sura muhimu sana hizi, kwa nia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuepusha na mitihani mbalimbali. Hayo maji unaweza kuyatumia kujipaka mwilini na pia kunywa ukanywa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia, Mwenyezi Mungu atakufungulia kifua chako, Mwenyezi Mungu atakuepusha na kila mitihani. Hizi ni faida tunaelezana, hizi ni faida tunaelezana. Kuna kauli hapa ambayo inaendelea kuelezea hiyo alhamdu. Anasema waqala Ibn Abbas radhiallahu anhuma, amesema sahaba Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie yeye na babake. Maridha al-Hasan ibn Ali radhiallahu anhuma, siku moja aliumwa Hasani mtoto wa Ali, mtoto wa sahaba huyo, Ambaye Hasan huyu ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna siku aliumwa huyo. Basi jambo hili faqatamma nabii sallallahu alaihi wasallam likampa tabu Mtume, rehma na amani zifikie juu yake, likamshughulisha kidogo kuhusu kijana wake anaumwa. Fa auha Allahu ilaihi, basi Mwenyezi Mungu akampa wahyi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aniqra sura la faa fiha, akampa wahyi Mwenyezi Mungu kwamba kuna sura hiyo isome, hiyo sura hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna fee. Hiyo sura hiyo ukiangalia inavyoanza mpaka inavyoisha, la faa fiha, hakuna fee ndani yake. Sasa hiyo sura hiyo ndio uisome. Mtume anapewa wahi sallallahu alaihi wasallam. Na sura yenyewe ambayo haina fee ni nini? Ndio Alhamdu, FAATIHATUL Kitabi. Alhamdulillah, ukiangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sura hii hakuna fee, la faa fiha. Asa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa wahi kwamba asome sura hii ambayo haina fee ndani yake, aisome hii. Fa innal faa min al afati. Kwa nini hii sura haina fee? Ndio tunaambiwa kwa sababu fee ina maana ya al-afati, maafa. Na ndio maana katika hekima za Allah subhanahu wa ta'ala